Mwishoni mwa Oktoba 2022 nilikuwa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hapo nilikutana na mwanasiasa mmoja kijana wa Chama cha Mapinduzi na kuzungumza naye mambo mengi. Kijana huyu amefanya kazi mbalimbali na kwa maoni yangu nina hakika katika kila nafasi aliyowahi kupewa amezitendea haki, japokuwa anakutana na changamoto nyingi. Kwa maoni yangu na ya hakika kabisa, pahala ambapo kuna misuguano mingi ndipo maendeleo ya wengi yanaweza kupatikana. Sehemu isiyo na misuguano, moto hauwezi kuwaka, na mara zote watu watakula chakula kibichi. Watu wengi wataambulia wachuya. Kwa hakika siku hiyo katikati ya jiji la Dar es Salaam nilipokutana na huyu jamaa, pembeni alikuwapo diwani wa Mbagala Mheshimiwa Michael Makwega, huku kwa pamoja tukimsikiliza huyu muungwana. Je, yupo anayependa kula chakula kibichi? Je, yupo anayependa kula wachuya? Ngoja nitampigia simu Mheshimiwa Madunia Zame, diwani wa viti maalum Mbagala, atanijibu maswali yangu hayo. Lakini nina hakika hakuna anayependa kula wachuya. Misuguano lazima iwepo kwa manufaa ya wengi. Kwa bahati nzuri, kijana huyu mahiri niliyekutana naye, yeye binafsi namfahamu sana tangu akiwa mwanafunzi wa shule ya msingi Bunge, huku mimi nilikuwa nikidoea kusoma hapo na kufanya mitihani ya majaribio tu kila Jumamosi kwa hisani ya baba yangu ambaye alikuwa mwalimu wa shule hii kongwe ya umma. Shule hii aliyosoma kiongozi huyu tangu enzi ilikuwa na wanafunzi wengi ambao baba zao au mama zao wakiwa viongozi serikalini, na kwa hakika kwa wakati huo kupata nafasi ya kuingia darasa la kwanza ilikuwa kazi ngumu. Ndugu yangu huyu tangu wakati huo hulka yake ya ukweli ya kueleza jambo wazi wazi alikuwa nayo. Binafsi sikuwa jirani naye, kwani kazi yangu ilikuwa ni kwenda kufanya mitihani hiyo na kuondoka zangu. Mitihani yangu niliyoifanya siku za Jumamosi nilikuwa napewa Jumamosi inayofuata kwa hisani ya baba yangu aliyekuwa mwalimu shuleni hapo.
Cheza rumba kimbunga, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali. Cheza rumba kimbunga, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali.
Cheza cheza kimbunga mama, mama, kimbunga upepo mkali sana, oh dada oh. Cheza rumba kimbunga na kaka, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali. Oh dada wewe, cheza rumba kimbunga na kaka, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali. Nyumba bomoka kipitapo kimbunga, miti usujudu kwa upepo wa kimbunga, yeyeye. Cheza rumba kimbunga, we mama wewe, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali. Kijana, cheza rumba kimbunga na dada, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali.
Shule hii aliyosoma ndugu yangu ilikuwa ya watoto wengi wa viongozi, wakiwamo hata watoto wa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo, marehemu Ali Hassan Mwinyi. Sitaki kujadili tabia zao, hulka zao na hata majina ya watoto hao wa viongozi waliosoma wakati huo, maana leo hii si ajenda yangu, maana watoto wa vigogo hawachelei kusema kazi mbaya keshaanza vurugu zake.
Cheza rumba kimbunga, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali. Mama wewe, cheza rumba kimbunga, oh dada, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali. Cheza cheza kimbunga mama, mama, kimbunga upepo mkali sana, oh dada, cheza rumba kimbunga na wewe, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali. Cheza rumba kimbunga, oh mama, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali. Nyumba bomoka kipitapo kimbunga, miti usujudu kwa upepo wa kimbunga, yeyeye. Cheza rumba kimbunga, oh mama, chunga nguo yako kaka na dada, isipeperushwe na upepo mkali. Kijana wewe, cheza rumba kimbunga, yeyeye.
Binafsi sifahamu ndugu yangu huyu aliwezaje kusoma shuleni hapo, maana ni hakika wakati huo baba yake hakuwa kiongozi. Nadhani alikuwa analelewa wakati huo jijini Dar es Salaam nyumbani kwa kiongozi mmoja, lakini sitaki kuingia ndani katika hili kwa kuwa sio ajenda yangu ya leo. Kumbuka msikilizaji wangu, nipo katikati ya jiji la Dar es Salaam na niko na ndugu yangu huyu aliyesoma Bunge shule ya msingi. Niko na Mheshimiwa Diwani wa Mbagala, Mheshimiwa Michael Makwega. Sasa jamaa akauliza habari za mwalimu wake, nikamjibu jambo na kumpatia namba yake ya simu. Akampigia, lakini mwalimu wake hakupokea simu hiyo, na hilo likatupa nafasi na sisi kuendelea na mazungumzo yetu. Nikauliza, MwAnA kWeTu, mbona katikati ya jiji hili kulikoni? Una biashara hapa Posta? Nikamjibu, nitoe wapi kaka? Mimi Kabwela. Nikasema hapa kuna kazi moja nafanya, nikualike ushiriki. Jamaa akacheka sana, alafu akasema, kaka unanitakia mema kweli? Jamaa kando akacheka. Jamaa akasema, MwAnA kWeTu, haya mambo unayajua vizuri sana tangu tunasoma. Unakumbuka mwalimu asahihishi madaftari yetu hadi visheti vyake vyote vinunuliwe? Mapumziko utanunua ice cream, maandazi na miogo, lakini pesa ya kisheti cha mwalimu lazima uiweke ili daftari lako lisahihishwe vizuri. Vinginevyo wewe kila siku daftari lako kamwe haitosahihishwa kamwe. Kaka, nilipokea mwaliko wako, lakini nikionekana katika sherehe hiyo watasema jamaa kaacha kituo chake cha kazi, kauacha ubalozi wazi, anahangaika na mambo ya Tanzania. Sasa yupo katika sherehe tu, si mnamuona? Jamaa wataanza kuscreenshot picha pale na watatumiana, kisa wamtumie mama anitumbue. Watu hatupendani kaka. Jamaa akasema kazi mbaya, mimi nafanya kama yale yale ya mwalimu muuza visheti. Wanafunzi kuepusha maneno, unakuwa na pesa ya kununua visheti vya mwalimu wako ili daftari lako lisahihishwe. Kazi mbaya, kadi yako ya mwaliko baki nayo mwenyewe. Mie nakwenda kupanda ndege nirudi ubalozini. Siku hiyo nikacheka sana, alafu nikamuuliza huyu jamaa, je, visheti vya mwalimu vimechomwa vizuri? Je, vina sukari ya kutosha? Je, vimeiva? Jamaa akajibu, MwAnA kWeTu, jukumu lako ni kuvinunua tu ili mwalimu akusaishie daftari lako vizuri. Ukivila sawa, ukivigawa shauri lako, ukividumbukiza chooni hilo lako wewe. Wewe muoneshe mwalimu kuwa umenunua visheti vyake. MwAnA kWeTu, kumbuka sana, unapokuwa na damu ya kunguni ishi kwa tahadhari. Nikamwambia jamaa hilo kweli kabisa, maana mwenye godoro akilala akishaumwa na kunguni na mwisho wake kuanza kumwasha, asubuhi kukicha lazima aanze kuwasaka kunguni wao moja baada ya mwingine. Kama ataanika juani, kama atapiga dawa, atatumia maji moto, kubwa ni kuwasaka kunguni tu katika godoro au kitanda chake. Nikamwambia wakati mwingine unaweza ukatokea moto ukamuunguza mwenye godoro, ukaunguza godoro lenyewe, ukaunguza na kunguni. Hii ni hasara kwa wote, lakini mwenye godoro anaweza kufariki, watu wakagawana urithi wa vitu vya marehemu, magodoro, vitanda, nguo za samani zote, nguo na samani zote. Kumbe hapo mnapogawana na wengine wanarisi kunguni. Hapo MwAnA kWeTu inakuwa bahati ya kunguni kupata makazi mapya. Jamaa akasema Mungu kaumba viumbe vyake kaka, hata kunguni na wao wamo, na ndiyo maana kuna bahati ya kunguni kama hii. Ndugu yangu huyo akacheka sana, akasema wakati wewe unasema una damu ya kunguni, kumbuka pia kuwa kuna bahati ya kunguni ya kuwepo katika mgao wa samani za marehemu. Ndugu huyu alikuwa anaendelea kucheka zaidi.
Huko akaolewe kwa mkataba wa kujengewa nyumba. Uchungu wa jambo hili ni mkubwa, lakini ulivumilia. Huko akaolewe kwa mkataba wa kujengewa nyumba. Uchungu wa jambo hili ni mkubwa, lakini ulivumilia.
Oh, moyo gani? Pole kwa yaliyokukuta.
Huko akaolewe kwa mkataba wa kujengewa nyumba. Uchungu wa jambo hili ni mkubwa, lakini ulivumilia. Huko akaolewe kwa mkataba wa kujengewa nyumba.
Sikinde ngoma ya ukae tukutunukie shahada ya uvumilivu. Wala wewe usilipize kisasi kwa hasidi aliyemrubuni mkeo. Mwache acheze na pesa, dunia itamchapa, itamchapa viboko. Moyo gani
Nia yetu ni kukuasa uendelee na uvumilivu, jirani yetu.
Moyo gani?
Tena sote twakusubiri, Sikinde ngoma ya ukae tukutunukie shahada ya uvumilivu.
Tunajua ulipatwa na uchungu kwa pande zote mbili, lakini ni heri kulala juu ya paa kuliko ndani ya nyumba iliyokanganyika. Moyo gani?
Nia yetu ni kukuasa uendelee na uvumilivu, jirani yetu.
Moyo gani?
Tena sote twakusubiri, Sikinde ngoma ya ukae tukutunukie shahada ya uvumilivu.
Kweli ndugu yangu huyu alipomaliza mazungumzo haya alituaga na kwenda zake kurudi kituo chake cha kazi ubalozini, na mimi kubaki hapo nikikamilisha jukumu langu.
Tanzania.
Oh, ladies and gentlemen, Tanzania is Miss Deaf International 2022. A round of applause.
Sana
Hongera sana Tanzania. Naona pale Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa pamoja naye Mheshimiwa Dorothy Gwajima wakikumbatiana na washindi.
sana sana kwako Tanzania kwa kuwa Miss Deaf International mwaka 2022, na hapo mgeni rasmi Dr. Dorothy Gwajima ndipo anamvisha taji lake kama Miss Deaf International mwaka 2022. Tanzania imepata nafasi ya kuweza kuwakilisha vizuri kabisa taifa hili na kushikilia taji kubwa kabisa la kidunia.
Oh yes, ikiwa ni mara ya 12 kwa shindano la Mr. and Miss Deaf International 2022 kuweza kufanyika hapa, hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuweza kuwa mwenyeji wa shindano hili ambalo lina umuhimu sio tu kuelezea urembo wa wasichana na watanashati hawa viziwi, lakini masuala mbalimbali ya kijamii.
Na hivi sasa tunamkaribisha stejini, si mwingine bali ni msanii ambaye anatupatia burudani, Zed Anto stejini kwa ajili ya kumwimbia mwakilishi wetu au Miss Deaf International, Miss Tanzania, akishikilia taji la Miss Deaf International mwaka 2022. Zed Anto stejini.
Oh yes, ni wakati wa picha zikipigwa pale. Tanzania kidedea jamani, yeye ndio Miss Deaf International 2022.
Tanzania mikono juu! Tuone! Sijui, nina imani mapenzi hayatibiki, nitapata ugonjwa Zitambua ishara zake kwake ningefika. Rafiki yako basi ningemtumaga, ningezitambua ishara zake kwake. Wote twende sisiri nampenda moyo wangu wa sisiri na kiseyejoya sisiri nampenda moyo wangu wa kichwa kinauma mawazo hapo kibiti kisiri nashangaa pale napokuta akiwa na wenzangu anaongea, wanajiuliza mimi.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kubwa nimemkumbuka mwalimu wangu mmoja wa Kichaga aliyekuwa anatuuzia visheti shuleni Mnazi Mmoja wakati huo, hususan alikuwa asaishi madaftari hadi visheti vyake viishe, ndipo asaishi.
Eti kama ningejua ishara basi kwake ningefika mimi, afadhali angejua kusoma hata hunge jumbe ningeumba. Eti kama ningejua ishara basi kwake ningefika baby.
Pia nilifurahishwa na mazungumzo ya balozi wetu huyu anayeogopa kutumbuliwa. Dada yangu Amne, popote ulipo, kumbuka sana, kumbuka sana, kumbuka sana, unapokuwa na damu ya kunguni unapaswa kuishi kwa tahadhari.
Tubonge, Kamilia naomba tubonge. Mungu Baba wilonde. Gospel time now. Oh Lord. Nina wewe wa kweli katika wote, naye ni wewe ananipenda kamili, bila kipimo, nanipenda kuna kiasi. Ningependa nikuone, nikupe vyote vyangu, nikupe chochote unachotaka, chochote upate, lakini sina namna ya kukupata. Ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana, lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri sana, lini tutaonana? Njoo, oh, rafiki wa kweli, rafiki milele kweli. Rafiki yangu nimempa sasa tuzo, siogopi mateso,
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, unapokuwa na damu ya kunguni ishi kwa tahadhari. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
nikiwa na yeye siogopi vya devil. Ademan ongeza besi na treble, nimtaje kama ninaimba tangazo. Ungekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata sura ulificha. Njoo, oh, nimesubiri sana, lini tutaonana? Njoo, oh, I don't know what to do, I'm waiting for you. Njoo, oh, nimesubiri sana, lini tutaonana? Njoo, oh, rafiki wa kweli, rafiki milele kweli. Tubonge, Kamilia naomba tubonge. Mungu Baba wilonde. Gospel time now. Oh Lord. Njoo nikupe chochote nataka, hatujakutana mimi nakufuata. Njoo nikukaribishe kwangu, njoo nikupikie chakula tamu, naomba nikuonyeshe na watoto wangu, njoo nikuonyeshe baba mama wangu, nikuonyeshe marafiki zangu, nami na moyo wangu. Nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi, ningekuja nikuone wewe. Ungekuwa na nambari ya simu, Facebook au Twitter, lakini hata